Hapa ndipo mahali jina la Mungu linatajwa. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka.
Sasa panda juu.
Hapa ndipo mahali jina la Mungu linatajwa.
Yes.
Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka.
Sandeleji.
Hatuogopi chochote.
Kweli.
Mungu upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Aya.
Njoo ukiwa na shida kwa
Kwa jina la Yesu zitaondoka.
wenye magumu.
Kwa jina la Yesu yataondoka.
Job would sacrifice a burnt offering
Ayubu alikuwa akitoa dhabihu za kuteketezwa
for each of the children,
kwa ajili ya kila mtoto wake,
thinking perhaps my children have sinned and cursed God.
akifikiri ya kwamba inawezekana mtoto wake mmojawapo amemkosea Mungu.
Jesus. He was a priest in his family.
Alikuwa ni kuhani kwenye nyumba yake.
He was a spiritual covering in his family.
Alikuwa ni yule anayeweka kifuniko cha kiroho kwenye familia.
And he, ladies and gentlemen, what does Acts say?
Wapi? Mabibi na mabwana, Matendo ya Mitume inasemaje?
The book of Acts chapter 16
Matendo ya Mitume, kile kitabu cha Matendo ya Mitume 16
and verse 31.
na ule mstari wa 31.
I have given you scripture for everything that I have spoken,
Nimewapa andiko kwa kila nilichokisema,
so that you may not say, Nwaka said this.
ili kusudi usije ukasema Nwaka amesema haya.
You do not build doctrine on one verse.
Hauwezi ukajenga andiko, fundisho kwa mstari mmoja.
Let scripture interpret scripture.
Ruhusu andiko litafsiri andiko.
Let me say this.
Hebu niseme hili.
The Bible says about the jailer.
Biblia inasema kuhusu wale yule bwana jela.
Okay, go ahead, Acts 16 verse 31.
Matendo ya Mitume 16:31, wakamwambia mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
Utaokoka pamoja na nyumba yako, sio utaokoka peke yako.
You be saved, you with your household, not yourself.
God wants, go ahead.
Not yourself alone.
God wants households to come to him.
Mungu anataka nyumba yote ije pamoja.
When you are born again, you have a great responsibility to bring your family to Jesus.
Wewe unapokuwa umeokoka, una wajibu mkubwa wa kuileta familia yako kwa Yesu.
Where will your father spend eternity?
Wapi baba yako atamalizia umilele wake?
Where will your mother spend eternity?
Wapi mama yako atamalizia umilele wake?
I prayed for my mother,
Niliomba kwa ajili ya mama yangu,
being the last born boy.
mimi nikiwa kama mtoto wa mwisho wa kiume,
I loved my mother so much.
nilimpenda mama yangu sana.
And I said, my father, my mother can come to you. You can take my mother.
Kama mama yangu anaweza akaja kwako wewe Mungu, unaweza ukamchukua mama yangu, sina tatizo.
I have no problem. But one thing, Lord, don't take my mother before she's born again.
Lakini jambo moja ya Mungu, usimchukue mama yangu kabla hajampa Yesu maisha yake.
She is the one who brought me on earth.
Yeye ndiye aliyenileta mimi hapa duniani.
She loved me so much.
Alinipenda mimi sana,
She has sacrificed for me.
alijidhabihu kwa ajili ya mimi.
What gift can I give my mother more than salvation, more than relationship with God?
Kuna zawadi gani kubwa naweza kumpa mama yangu zaidi ya uokovu, zaidi ya kuwa na ushirika na huyu Mungu aliye hai?
My mother was addicted to drunkenness.
Mama yangu alikuwa ni amekumbwa na ulevi mkubwa.
And my mother was so much superstitious in witch doctors.
Mama yangu alikuwa anapenda mambo ya ushirikina sana kwa waganga wa kienyeji.
And it was impossible for her to be born again through persuasion.
Na ilikuwa ni vigumu kwake kuokoka kwa kupitia kushawishiwa.
Ladies and gentlemen, God did a miracle.
Mabibi na mabwana, Bwana akatenda muujiza.
God did a miracle.
Bwana akatenda muujiza.
She was right in Kyela village.
Alikuwa kule Kyela, kule kijijini.
And to reach her, you had to walk by 3 hours walking.
Ili uweze kumfikia yeye unahitaji masaa 3, masaa 3 kutembea.
And a group came from Kyela, a group of preachers and evangelists.
Kuna kundi lilitoka Mjini Kyela ni kundi la wahubiri wale wainjilisti,
They went right in the village.
wakaenda kule kijijini kabisa,
They had a crusade in the village.
wakafanya mkutano wa injili pale kijijini.
While I was in Zambia, my mother heard the gospel.
Mimi nikiwa kule Zambia, mama yangu akapata injili, akatoa maisha yake kwa Kristo,
She gave her life to Jesus. She went to Mbeya, Jerusalem Temple, Assemblies of God, and she partook of the Holy Communion.
akaenda Mbeya kwenye kanisa la Jerusalem Temple Assemblies of God, akapata ule ushirika mtakatifu, meza ya Bwana.
When she partook it for the very first time,
Alipopata ile kwa mara ya kwanza meza ya Bwana,
all the thirsty for beer broke right there.
ile kiu ya pombe yote ikaisha pale.
No one taught my mother deliverance, but by the power of the Lord's table, she was delivered.
Hakuna kitu hakuna aliyemfanyia maombi ya kufunguliwa mama yangu isipokuwa ile meza ya Bwana alipopata akafunguliwa.
She came to Zambia.
Akaja kule Zambia, nikaanza kuishi naye, akawa mmoja kati ya waumini kanisani.
I began to stay with her. She became a member of my church. And when time came that God wanted to take her, I went to the hospital.
Na majira alipofika, Bwana alipotaka kumchukua, nikaenda kule hospitalini,
Her face was glittering with glory.
kwamba uso wake ulikuwa uking'aa kama kito cha dhahabu kwa utukufu.
I was not the only one who saw that.
Sio mimi peke yangu niliona hilo.
And I sang around my mother. I sang a song.
Hivyo nikaimba wimbo kwa ajili ya mama yangu
It is well, it is well.
kwamba imekuwa sawa, imekuwa sawa, kwamba mama yangu yuko na Bwana.
My mother is with the Lord. I want to ask you, do you love your father?
Nataka nikuulize wewe, je, unampenda baba yako?
Do you love your mother?
Je, unampenda mama yako?
Do you love your young sister?
Je, unampenda dada yako mdogo, dada yako mkubwa?
Your elder sister? What gift can you give them to express your love more than eternity with God?
Kuna zawadi gani unaweza ukawapa zaidi ya maisha yao ya umilele na Mungu?